Inafahamika azma ya Yanga ya kwenda katika mahakama ya juu ya masuala ya kimichezo, naizungumzia CAS, kuhusiana na sakata la mchezaji wao Bernard Morrison. Kwanza ama bado Morrison yupo kwenye website na details za Yanga ama kwenye taarifa za Yanga, na bado mpaka hivi sasa zinaonyesha kwamba Morrison ni mchezaji wao halali, na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla pia alisikika akizungumza kuhusiana na hilo na kusema kwamba bado lengo lao liko pale pale la kwenda katika mahakama hiyo ya kimichezo ya juu kabisa CAS, kwa ajili ya kuweza kusuluhisha ama kwa ajili ya kuweza kuipata haki ambayo wanasema kwamba haikupatikana kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Yanga wamesema kwamba Simba wajiandae kuweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 600 kwa Morrison ama kwa ajili ya Bernard Morrison. Likoje hili ama mambo yakoje? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kupa updates mpya kabisa kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison pamoja na Yanga, lakini pia Bernard Morrison pamoja na Simba ambao kwa hivi sasa ndiko aliko ama ndiye mchezaji aliamua kwenda huko na anafanya kazi huko. Sasa mambo yanakwendaje na uamuzi wa Yanga na msimamo wao bado uko pale pale, na mengi zaidi ambayo na kufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Hakikisha pia unamkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu ambaye afahamu wapi pa kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo. Mwambie nyumbani ni Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, pia unaweza kutufollow huko. Kuna baadhi ya updates utaendelea kuweza kupatiwa ama utaendelea kuweza kuzipata. REALBOY EVA Real Boy Eva, mimi hapa. Unaweza pia kunimention au kunifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter, na itakuwa ni mpango mzima. Sakata la Bernard Morrison, uongozi wa Yanga bado umelivalia njuga na bado wameendelea na msimamo wao ule ule wa kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao halali mpaka 2022 kwa mujibu wa mkataba ambao wao wanasema kwamba wanautambua, licha ya kwamba Morrison tayari alishakwisha kwenda, alishinda shauri lake dhidi ya mabosi wa Yanga juu ya mkataba. Uongozi wa Yanga umesema kwamba Simba ijiandae kuweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 600 endapo watapata ushindi katika malalamiko yao dhidi ya mchezaji Bernard Morrison ambayo tayari wameshawasilisha mahakama ya usuluhishi katika michezo inayofahamika kwa jina la CAS. Mwenyekiti wa Yanga namzungumzia Dr. Mshindo Msolla ambaye aliamua kuweka wazi hatua ya kudai fidia kubwa dhidi ya Simba imelenga kuweza kukomesha masuala kama hayo katika soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Msolla alinukuliwa na kusema kwamba swala la wao kushinda katika kesi hiyo ni la kawaida kutokana na jinsi sakata hilo lilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Namnukuu, katika hili hatutanii na ndiyo maana tumepeleka mbele ya vyombo vya sheria vya kimataifa. Tunajua nini tunachokifanya, ndiyo maana tumeamua kuchukua hatua stahiki zaidi kuhusiana na swala hilo. Achana na mapokezi ambayo Yanga wanaendelea nayo kuweza kuwapokea wachezaji wao wapya ambao wanasajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga na kuendelea kuweza kuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo. Lakini Yanga hilo ndio lengo lao, ama hicho ndicho ambacho wamekipanga, ama bado wanashikilia msimamo wao wa kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linakwenda katika mahakama hiyo ya usuluhishi katika masuala ya michezo kimataifa ili kuweza kuona wanaweza kuweza kupata haki ambayo wenyewe wanasema kwamba huku iliminywa ama hawakuweza kuipata katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, baada ya Bernard Morrison BM3 ambaye Aliweza kushinda shauri lake dhidi ya mabosi hao wa Jangwani kuhusiana na mkataba ambao ulikuwa ukizungumziwa kwamba yeye ana mkataba na Yanga, lakini Bernard Morrison yeye alikuwa akikataa kuwa na mkataba na klabu hiyo, ama alikataa kuwa na mkataba na timu hiyo, na aliwashitaki Yanga kwa kugushi ama kwa kuweka mkataba ambao yeye alisema kwamba ni mkataba ambao hautambui, ukiondoa ule mkataba ambao aliusaini awali ulikuwa ni mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo aliamua kuweza kuwashtaki Yanga na baadaye alikuja kuweza kupata ushindi ama maamuzi ambayo yalitolewa na kamati ya hadhi za wachezaji na sheria ama sheria na hadhi za wachezaji, waliweza kuamua kwamba Bernard Morrison alishinda kesi hiyo ama alishinda shauri hilo, na baada ya kugundua kwamba mkataba ulikuwa na baadhi ya mapungufu ama kuna mapungufu ya kimkataba ambayo waliweza kuweza kuyaona katika swala hilo. Na kama una kumbukumbu vizuri, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, yani mwezi huu, Simba alimtangaza Bernard Morrison kuwa ni mchezaji wao halali ama mchezaji wao rasmi, na alitambulishwa pia katika siku ile ya Simba Day kwamba Bernard Morrison atakuwa ni mchezaji wa Simba katika msimu mpya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini Yanga katika tovuti zao na makabrasha yao bado wanamtambua Bernard Morrison kuwa ni mchezaji wao halali, kwani hata kwenye tovuti ya Yanga jina la Bernard Morrison bado halijaondolewa licha ya kwamba mchezaji huyo tayari ameshakwisha kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Yanga bado wameshikilia hili ama Yanga bado hawataki kuweza kuachia kuhusiana na swala hili, lakini wapo baadhi ya wadau wa michezo walikuwa wakishauri na kusema kwamba ingekuwa ni vyema Yanga wakaketi meza moja na Simba, wakaona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumaliza kwa amani kabisa swala hilo ama kuweza kumaliza kwa uzuri kuhusiana na hilo ambalo lipo kwa hivi sasa. Kwa hiyo mambo bado magumu ama mambo bado tuseme hivyo, na uamuzi wa Yanga uko pale pale waliofikia wa kwenda katika mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo, mahakama ya kimataifa CAS, ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda huko. Baada ya kwenda huko, kama watashinda basi itabidi Morrison sasa anunuliwe kwa mujibu ambavyo wanasema ama kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinasema kwamba Yanga itabidi Morrison auzwe sasa, kwa sababu itagundulika ama uamuzi ukitolewa kwamba ni kweli ni mchezaji wa kwao, baada ya mahakama hiyo kuweza kuwasikiliza Yanga na kuweza kujiridhisha na ushahidi ambao utapelekwa huko, tutaona kwamba ni kipi watakachoweza kukiamua. Lakini kumbuka Yanga wanaendelea na usajili kwa hivi sasa, licha ya kwamba sakata hili la Bernard Morrison ama BM3 bado akizungumziwa ama bado hajaacha kuweza kuzungumziwa, na Yanga pia bado wameendelea kuweza kukomana msimamo wao kuhusiana na mchezaji huyo. Morrison tayari ameshakwisha kuweza kuitumikia Simba kwenye mchezo wa kirafiki wa kwanza ambao walicheza dhidi yao na klabu ambayo waliialika katika mchezo wa Simba Day, na pia nafikiri atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitasafiri kuelekea pale jijini Arusha katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utapigwa pia siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. BM3 atakuwa ni sehemu ya kikosi, lakini pia siku hiyo ya tarehe 30 itakuwa ni siku ya kilele cha mwananchi, ama itakuwa ni maadhimisho niseme hivyo, ama siku kuu wenyewe wanasema ya wananchi, ambayo pia na yenyewe itakuwa ikifanyika katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mmoja atakuwa Arusha, lakini mwingine atasalia mjini kuendelea na shughuli zake ama kuendelea na mambo yake kama Kawaida kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nakupa taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Big up sana kwa Hassani Simba, anasema bosi imetosha, waliokuja wapo sawa, wamefanya kazi nzuri sana. Haya, mwingine Imani Nemo, big up sana kwako, anasema karibu mashine, lakini pia big up sana kwa editor Laurent, anasema kumbuka Yanga nyumbani Kelvin, ndivyo ambavyo ameandika. Big up nyingine naitoa kwa Rita Mroso, anasema Morrison ashikishwe adabu kwanza, maana kajewa na dharau sana. Pia Simba wasivimbe sana kuona wameikomoa Yanga, la hasha, Yanga mbele, nyuma mwiko. Big up pia kwa Patrick Nyanginywa, anasema Tuyisenge vipi? Anauliza kuhusiana na Tuyisenge. Nafikiri taarifa ya Tuyisenge tulikuchapishia hapa. Taarifa zinaonyesha kwamba anytime ama wakati wowote wazungu wanasema kwamba ndo anytime anaweza kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania kwa mujibu wa Dismas 10, lakini pia kwa mujibu taarifa za Yanga zinavyoeleza. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Endelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.